Wakati tukiendelea kufurahia shows mbalimbali ambazo zinatumbuizwa hapo stejini katika tamasha la Trace Awards 2025, tumeendelea kushuhudia vimbwanga ambavyo vimeendelea kutokea hapo Zanzibar kwenye show za Trace Awards. Achana na show ambayo ameifanya Diamond Platnumz, achana na show ambayo ameifanya Zuchu, achana na show ambayo ameifanya Harmonize, kwa sababu wamefanya show kali sana ambazo zimekuwa za kupendeza na za kuvutia. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni kumuona Diamond Platnumz akipanda jukwaa moja na kuperform akiwa na Zuchu. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimetokea usiku wa leo hapa Zanzibar ni kuondoka kwa msanii Alikiba ambaye yeye kwa sababu ambazo hazijajulikana kuonesha kuchukizwa na kitendo ambacho vimeendelea hapo ukumbini, ameweza kuondoka na kuweza tuseme kususia ile hadhira ambayo imekuwa ikimzunguka pale, na tutegemee tu kwamba usiku wa leo hatutaona show ya Alikiba kwa sababu ameweza kuondoka ukumbini bila kuwa na mawasiliano yoyote yale ambayo ameyaweka wazi. Ni kitendo ambacho amekifanya usiku huu kwenye usiku wa Trace Awards 2025. Hapo nyuma nimekueleza vitu ambavyo vimeendelea ni kukatika kwa matangazo yale ya moja kwa moja ambayo yamekuwa yakirushwa kwenye runinga mbalimbali. Hivyo wao kama uongozi wa Trace Awards wametoa taarifa kupitia Insta story yao hapo waweze kufuatilia kupitia posti ambazo wanakuwa wanazitoa ili kuweza kufahamu washindi ambao wanajinyakulia tuzo mbalimbali kwenye usiku huu wa tuzo za Trace Awards 2025 Zanzibar.